Hey, bonjour tout le monde. Karibu sana kwenye YouTube channel yangu, ni wenu Mama Gloria Zawadi Kemuel. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kucliquer kwa video zetu et hauya jiabonner, vraiment soyez les bienvenus. Les portes sont grandement ouvertes pour vous. Umekaribishwa katika kizazi ya Abraham, parce que moi je m'appelle la fille d'Abraham. Karibu sana na utabarikiwa pamoja na sisi. Ndugu zangu, leo niko na sujet moya kidogo fupi sana, na hii sujet ni moja ya vitu ambavyo vinagongesha vichwa ya watu ya, ni moja vraiment parmi masujets yenye inasumbua batu. Vraiment mi naomba sana juu na mie sina connaissance ya sana là-dessus. Naomba watu wa Mungu mujaribu kutusaidia juu ya hili jambo. Mariage ni nini? Quand est-ce qu'on peut dire que le mariage est consommé? Parce que mi naona tunaishi ndani ya confusion ya sana. Mie kuna watu ambaye nimeshawapatia jina, yani ni wapapa, je vous respecte bien. Mais kuna wababa ambaye nimeshapatia jina ya au bébé au mimba, njo hali ni walishakatia mabibi zao. Kama haukuona mke wake na mimba, utamwona na bébé kumikono. Kama hana bébé, iko na mimba. Mais malheureusement bale bapapa biku nakuwa bakisha badirisha majina ya batoto ba jeune fille, batoto ya batu. Alikala na weye autant des années, anakuzalisha batoto tano sita zaidi. Maanake kama hukuonekana kati ya watu na mimba, unaonekana ukiwa na bébé mikononi. Par après anakuya na kutia inje, anenda naoa mwingine bibi, anamuhonorer, anafanya sasa harusi. We anakuacha saa zingine barabarani na kikombe ya maji ya kusema acha hii kusaidia, hawezi akakupea. Kuna wengine hata nao watoto atazira. Kuna kaka mmoja niliwahi kuongea naye, anasema yeye alikuwa amezaa na mwanamke batoto sita, mais anaachia ule mwanamke ile charge yote. Tena ilikuwa pale nani Afrika, mais gisi kuna jidéfendre, anasema yeye anajua que mtoto anakuwaka mzuri kumikono ya mama than mikono ya papa, so anaona hawezi tika batoto wake batunjish, yani balelewe na mama mwingine, yani bibi mwenye anaoa, bora babaki kumikono ya mama yabo, ye atabasapoti bakiwa kule. Banduku, mutusaidie juu ya hii hali. Et vous les jeunes filles benye munajikuta ndani ya hali kama na hii, vraiment mujaribu sana, mujaribu sana kujigombania yako inye baseme banasema erilwirako, please, juu is too much. Mtu atakuzalisha watoto tatu, ine, tano, kesho njo anakwambia sasa mi napata sasa bibi wa maisha yangu. Sasa wewe ulikuwa nani? Tena chose drôle, mtu atakuacha barabarani, même pas soutien yoyote, anakuachia charge ya batoto. Et surtout chez nous en Afrique, utakuta masomo ni pesa, chakula ni pesa, dawa ni pesa, mahali pa kuishi ni pesa, kazi kanuni haiko. Mtu anakuachia charge ya batoto tano. Vraiment, siturudie batu batumishi ya Mungu. Hii neno mi nalalamika kwenu ni benye vraiment munajua harusi ni nini, quand est-ce que harusi itakuwa consommée. Mutusaidie juu shi batoto banamuke tunalia sana. Mi nasema yani hii ni sauti ya wasichana, sio mmoja ama wawili, wengi ambao wamejikuta katika hii hali, ndio nazungumuza kwa niaba yao. Vraiment mutusaidie sana juu c'est rare uone mwanamke njo ajitoshe kwa mwanaume mwenye alishamzalisha watoto sijui ngapi, aseme bo mi napata sasa bwana wa maisha yangu. C'est trop rare, mais c'est toujours vous les hommes nye tu njo mnapataka babibi ya maisha yenu après kugâcher maisha batoto batu. Mutuambie vraiment qu'est-ce qu'il y a, nini nyinajificha pale nyuma. Na kwa watoto wasichana, shauri yangu fupi ni hii: vraiment mwache kujilaisser faire. Usifikirie kuwa kuzala na mwanaume njo garantie ya bunyumba. Vraiment, détrompez-vous. Nawaambia mara tena, manake mutoshe mafikara yenu kule à 100%, même pas 0,1% nye mutaacha.
Mutoshe mawazo yenu kule asapusa. Usifikirie kuwa kuzala na mwanaume njo garanti ya bunyumba. Bunyumba ni kitu ingine, buzazi ni kitu ingine, affection ni kitu ingine. Please, je vous en prie. Ningeliomba mtoto mwanamke mmoja mwenye atafata hii video aweze kukuwa na akili, aweze kubadilisha mawazo yake kuwa kuzala na mwanaume haiko njo garanti, haiko njo bunyumba. Kuzala ni kitu ingine na bunyumba ni kitu ingine. Ngelikuwa heri mtoto mwanamke mwatafata hii video akuwe très consciente kuwa ce qui compte est d'abord elle. Ni weye kwanja, jijenge weye sawa weye kwanja. Ukisha jijenga, unajua uko na position yoyote unaweza fani, unaweza jiangaje, na hautajiangaje jua kusema ujiprécipite kuzala na mutu, hautajiangaje jua kusema we njo kuna lazima mwanaume. Ikutiwe kuwa nyie bote muko na besoin, muna decide kuishi pamoja. Ningelipendelea sana ile kitu iweze kuikala ndani ya akili zenu, mwelewe kuwa haiko kusema wenjo utafanya effort juu ishi na mwanaume. Hapana. Chumi naongeaka na batoto bakiana sana, nasikia mie mwanamke akanizoea, mi namrudisha kwabo. Oh, okay. Donc inakuwa saa ye mwanamke njo iko na lazima ya kuishi na yeye, me yeye take mwanaume hana lazima ya kuishi na mwanamke. Haiko faveur yenye mwanaume anakupatia kusema munaishi naye munafaa maisha. Batoto banamuke, muprendre conscience, mutie ile mukichwa yenu. Haiko faveur, no, vraiment haiko faveur, ni question ya convention, munasikilizana e wana tu expend reste ya maisha yetu pamoja, na munaelewana tutetembeza aje. Juu we kwenye unatoka kuna mapassé zako na huu kwenye anatoka kuna mapassé zake. Sasa tuna decide tuishi pamoja, munaelewana tutatembeza maisha yetu aje. Mais leo j'ai l'impression que c'est toujours les filles, c'est toujours les femmes qui sont victimes ya mamapenzi mwenye ko mal placé. Juu ulikuwa na fondement mwevu, unajua kuwa nikishapata bwana donc unapata entreprise, we hautajijali tena, hautafanya effort yoyote, masomo hautajali, hautataka uinvestire, hautataka ujiepanouir. Unajua bo entreprise yangu ni mwanaume muji, manake mutoshe mafikara yenu kule à 100%. Jijenge kwa nawe na mot à dire. E bwana, unanipenda tuishi pamoja, tutaishi yaye. Munaikala munapanga. Si tel n'est pas le cas, vraiment liste itaendelea kukua mrefu ya benye kesho batalie na kutia mikono kichwa kusema si je l'avais su. Alors sitaki mtoto wa mtu afikie ile hatua ya kusema ningelijuaka. Ile langage natokaka souvent na mtu kodesi. Asanti, ni wenu mama Gloria. Na ikiwa mimi naleta hii shauri fupi, mimi najua inye mimi nazungumzia. Na nyi ba papa benye mushaka toka ba expert ya kubadilisha majina za watoto wa batu au bébé au mimba, mujichunguze vraiment, mujichunguze, itakuwa heri zaidi. Asante na Mungu awabariki. Ile ilikuwa tu neno fupi ambaye mimi nasikia ndani mwangu, tuishie na wapendwa. Kwa hiyo mbarikiwe. Bye. Next time Mungu akiruhusu tutaonana tena, tutazungumza. Na ikiwa una swali yoyote, please usikose kucomment ndani ya hii video. Ikiwa pia hii video na kubariki, usikose kuipartager. Pengine kwa mtu mmoja mwenyewe utapartager video na atajikuta mwa hii hali, anasema toutefois ni kweli, anabadilisha mafikara na anarudia vraiment msasa ya kuraisonner mzuri. Asante juu utapartager, asante juu utacomment, utaleta pia mawazo yako, na pia asante ikiwa ulikuwa hauya subscribe, utasubscribe juu tuweze kuévoluer pamoja. Sa tuna publier video ukuwe déjà au courant juu binye binaendeka kwa hii chaîne. Kwa heri mara tena, ni wenu Mama Gloria Zawadi Kemwele. Merci.